The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu,
I tried every gods.
nimejaribu miungu yote, nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
I went even to witch doctors. What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu,
He was crucified for us.
alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I'm continuing on my subject of the Holy Spirit.
Naendelea na somo langu la Roho Mtakatifu.
I talked about the Holy Spirit.
Naongea kuhusu Roho Mtakatifu.
I spoke about it as who is the Holy Spirit. Can somebody tell me?
Je, kuna mtu anaweza kuniambia Roho Mtakatifu ni nani?
Who is he?
Ni nani?
He is a
Yeye ni nani?
huh? South? Huh? Yeah. Third person in the Godhead.
Yeye ni mtu wa tatu katika utatu wa Mungu.
Okay, this is Utatu, right? Triangle. God,
Mungu,
okay, God the Father,
Mungu Baba,
God the Son,
Mungu Mwana,
and God the Holy Spirit.
Mungu Roho Mtakatifu.
Now, who is the Holy Spirit?
Sasa Roho Mtakatifu ni nani?
Who?
Ni nani?
He is a three. Three. The Holy Spirit has three attributes.
Roho Mtakatifu
There are three attributes.
ni mtu nafsi.
Kuna sehemu tatu, sehemu tatu. Who is the Holy Spirit?
Nani ni Roho Mtakatifu?
Who's the Holy Spirit? Yes?
Ni nani Roho Mtakatifu?
Who is the Holy Spirit? Yes. Uh-huh. He is a person. Uh-huh.
Yeye ni mtu.
Okay. What does he have as a person?
Yeye ana nini kama mtu?
What does he have? What do you have as a person?
Wewe una nini kama mtu?
Huh? As a person, you have a personality.
Kama mtu
Personality. You have a personality, you have a character, you have an attitude, right?
unao utu, una tabia.
You understand? Personality. Everyone here have a personality.
Kila mmoja hapa anao utu.
All right. Utu. Okay? Right?
Sawa sawa, utu.
Who is he? The Holy Spirit is a person. He has a personality and he is God.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mtu, anao utu, lakini yeye ni Mungu.
Amen. Sio lakini.
Ni Mungu.
Roho Mtakatifu ni mtu anaye utu na yeye ni Mungu.
Ana utu, Mungu.
Are you understanding me? All right. Swali ngumu, eh? Hallelujah. Amen. Now, we are called to be ministers of the gospel.
Tumeitwa ili kuwa wahudumu wa Injili.
Amen. Let's go to 2 Corinthians 2 and verse 11.
Hebu twende Wakorinto wa pili,
We are called to be ministers.
Wakorinto wa pili,
2:11.
Wakorinto wa pili 2 mstari wa 11.
Do not let the devil lie to us.
Usimwachie shetani atudanganye. Wakorinto wa pili 2, Biblia inasema hivi, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana Hatukosi kuzijua fikra zake.
So, do not let him deceive you.
Kwa hiyo usimwachie akudanganye.
Okay, he says, let not Satan take advantage of us, for we are not ignorant of his devices.
Kwa hiyo tusimwache shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Because we are ministers of the gospel.
Kwa sababu sisi ni wahudumu wa Injili.
Satan will try to get advantage over us.
Shetani atajaribu kutumia hiyo nafasi juu yetu.
We should not and never allow this.
Tusijaribu wala tusikubali kabisa kukubali hilo.
Hallelujah. So God wants us to look at the Holy Spirit's ability in us.
Mungu anataka sisi tumwangalie Roho Mtakatifu,
Holy Spirit's uweza wa Roho Mtakatifu ndani yetu.
tuangalie uweza wa Roho Mtakatifu ndani yetu.
Hallelujah. So God has called us all to be ministers.
Kwa hiyo Mungu ametuita sisi wote ili kuwa wahudumu.
Satan would try to take advantage of our ignorance.
Kwa hiyo shetani atajaribu kutumia nafasi ya ujinga wetu.
So do not allow Satan to take advantage of us.
Kwa hiyo usijaribu kukubali shetani atumie hiyo nafasi juu yetu.
We are not ignorant of his devices.
Sisi sio wajinga wa vishawishi vyake.
Are you understanding me? Because the Holy Spirit is a person and he has a personality.
Mnanielewa? Roho Mtakatifu ni mtu na ana utu na ana tabia na yeye ni Mungu.
He has a character and he is God. And this person who has got all these attributes in him,
Na huyu mtu na ambaye ana hivi vitu vyote ndani yake
he lives in us.
anaishi ndani yetu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
So the Holy Spirit is God.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu.
So when you receive the Holy Spirit, when you're filled with the Holy Spirit, God lives in you.
Kwa hiyo unapompokea Roho Mtakatifu, unapojazwa na Roho Mtakatifu, Mungu anaishi ndani yako.
The person of God lives in you.
Yule mtu Mungu anaishi ndani yako.
And you must have the personality, the character of God inside you.
Na lazima uwe na ule utu na ile tabia ya kimungu ndani yako.
Just like I said, you are called to be a minister.
Ndio maana anasema kwamba tumeitwa kuwa wahudumu.
And Satan likes to take advantage of you. Do not allow it.
Na shetani anapenda kututumia, usikubali.
Hallelujah. Go to Galatians chapter 3 and verse 5.
Hebu tuende kwa Galatia 3 mstari wa 5.
Galatians 3 and verse 5.
Biblia inasema, basi yeye awapae roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
He says what? Therefore, he who supplies the Spirit to you and works miracles among you, does he do it by the works of the law or by hearing of faith? Amen? So here we talk about faith.
Kwa hiyo hapa tunaongelea imani.
Put our faith
Kuweka imani yetu
and trust in the Holy Spirit.
na kumwamini Roho Mtakatifu.
Hallelujah. So he, God who supplies the Spirit to you, works miracles inside you.
Kwa hiyo Mungu yeye ambaye anatupa ile Roho ndiye anayefanya miujiza ndani yetu.
Hallelujah. Amen. It's done by faith. His Spirit inside you. He has placed His Spirit inside you.
Ile anaweka ile Roho ndani yetu, sio kwa sheria, lakini kwa imani.
Not by law, but by faith. Amen. Now, how do you receive? How do you get saved? By faith, right?
Unaokolewa kwa namna gani? Si kwa imani ndio?
You heard the word of God.
Umelisikia neno la Mungu, ukaliamini neno la Mungu,
You believe the word of God. The Holy Spirit witness unto you.
Roho Mtakatifu alikushuhudia.
You understand me? And then when you receive the baptism of the Holy Spirit,
Unanielewa? Na unapopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
you did not receive it by law.
haupokei kwa sheria, unapokea kwa imani.
You received it by faith. So have faith.
Kwa hiyo uwe na imani.
Do not let the devil lie to you.
Kwa hiyo usiache shetani akakudanganya.
How many of you know you're born again?
Wangapi wanajua kwamba wameokoka?
Sure, you know you're born again?
Una uhakika umeokoka?
Amen? How many of you are filled with the Holy Spirit?
Wangapi kati yenu wamejazwa na Roho Mtakatifu?
Okay. You believe you're filled with the Holy Spirit?
Unaamini kwamba umejazwa na Roho Mtakatifu?
You believe you have God inside you?
Unaamini kwamba unaye Mungu ndani yako?
Amen? You believe it?
Unaamini?
So do not let Satan lie to you that God is not with you.
Kwa hiyo usimwachie shetani akakudanganya kwamba Mungu hayuko pamoja nawe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, I would like to look at the personality. We say he is a person.
Nataka kuongelea kuhusu utu. Tumesema yeye ni mtu.
When you say personality,
Tunaposema utu,
we are talking about the attributes of personality. Attributes.
tunaongelea kuhusu mwenendo wa ule utu.
Attributes of being a person.
Tunaongelea ule mwenendo wa huyo mtu.
The attributes, the personality of the Holy Spirit.
Tunaongelea kuhusu ule utu, mwenendo wa ule utu wa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit,
Roho Mtakatifu akiwa kama mtu
as a person, he has a mind.
ana ufahamu.
Not akili.
Ana ufahamu.
Okay? The Holy Spirit has a mind.
Roho Mtakatifu ana ufahamu,
But he is not a mind.
lakini yeye si ufahamu.
Are you understand? There's a difference between a person having a mind and a person being mind.
Kuna tofauti ya mtu kuwa na ufahamu na ufahamu kuwa mtu.
Are you understanding me? So he has a mind.
Kwa hiyo ana ufahamu
Like you and I, we have mind.
kama mimi na wewe jinsi tulivyo na ufahamu.
Now, what does the mind contains?
Kwa hiyo ufahamu una nini?
We talk about the personal attributes of the Holy Spirit.
Tunazungumzia kuhusu mwenendo wa utu wa Roho Mtakatifu.
That means I'm talking about you must get to know the Holy Spirit as a person.
Ninaongelea kuhusu kumfahamu Roho Mtakatifu kama mtu.
The person. And this person has personality.
Na huyu mtu ana utu.
So personal attributes of the Holy Spirit is he has a mind.
Kwa hiyo mwenendo wa utu wa Roho Mtakatifu ni kwamba anaofahamu.
Let's go to Romans
Hebu tuende kwa Warumi.
8 and verse 27.
Warumi 8 mstari wa 27. Unasema hivi, na yeye aichunguzaye mioyo aijua aina ya roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amen. And he that searcheth the hearts knows what is the mind of the Spirit.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya roho ilivyo.
Okay.
Kwa hiyo ufahamu wa Mungu katika Kiswahili hapa inasema ni nia.
Okay. Mind, and what did you say mind earlier? Ufaham. Is it?
Ufahamu.
Ufaham and Nia is the same, right? All right.
Yes.
Then here he says, he searcheth. Okay, he has a mind.
Hapa anasema kwamba yeye huichunguza kwa sababu aijua hiyo nia.
So the Holy Spirit, the personal attributes of the Holy Spirit is he has a mind.
Kwa hiyo ufahamu wa Roho Mtakatifu ni kwamba
Yes.
mwenendo wa Roho Mtakatifu ni kwamba anaofahamu.
And he has a will. Amen. So when you are born again,
Kwa hiyo unapookoka
you know that you became a child of God.
unajua kwamba umefanyika kuwa mwana wa Mungu.
When you become a child of God,
Unapokuwa mwana wa Mungu unakuwa kama Mungu.
you become like God. Why?
Kwa nini?
Because God, if you go back to Genesis,
Kwa sababu ukienda kule katika Mwanzo,
God made a man
Mungu alimfanya mwanadamu
like him,
kama yeye, alimuumba kama yeye,
in his image.
kwa mfano wake.
Amen? So, how does God look like?
Kwa hiyo Mungu anafananaje?
How?
Namna gani anafanana?
Huh? Yes. Yes. God looks like you.
Ndiyo, ndiyo, Mungu anafanana kama wewe na mimi.
and me. Hallelujah. Amen. Amen. So let's walk like gods.
Kwa hiyo hebu tutembee kama miungu,
Hallelujah. Because you see, you got the Holy Spirit inside you and you are sealed
kwa sababu unaye Roho Mtakatifu ndani yako na umetiwa muhuri
until the day of redemption.
mpaka siku ya ukombozi.
Hallelujah. Amen. So you are somebody great.
Wewe ni mtu fulani mkubwa.
It's sad to say, see, many people when they are born again, they are filled with the Holy Spirit. They don't take interest to know more about God, know more about the Holy Spirit. That is why they get so used to God and they don't see the power in them.
Unajua watu wakisha okoka na wakijazwa na Roho Mtakatifu hawakazani kumjua Roho Mtakatifu zaidi, kumjua Mungu zaidi, na ndio maana wanakuwa kama wamedumaa.
Are you understanding me? So, the scriptures are very powerful.
Mnanielewa? Unaona jinsi maandiko yalivyo na nguvu sana.
He said you are sealed until the day of redemption.
Yaani umetiwa muhuri hata siku ile ya ukombozi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. Now, the Holy Spirit can be vexed.
Roho Mtakatifu anaweza akatupwa.
Okay, can be vexed. Okay, let's read Isaiah 63 and verse 10.
Hebu tusome Isaya 53 na mstari wa 10.
The Holy Spirit can be vexed.
Roho Mtakatifu anaweza akahuzunishwa,
Ni vexed ni zaidi ya kuhuzunisha. Sasa Kiswahili vexed manake ni zaidi ya kuhuzunisha.
zaidi ya kumhuzunisha, kumdharau na kumhuzunisha.
Aha. Okay. Naomba tusome Isaya 63 mstari wa 10. Isaiah 63 and verse 10. Ile neno vex lipo katika Kiingereza, Kiswahili sijui kama itaenda.
Biblia inasema lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Wow. You see, when you vex the Holy Spirit,
Unajua unapomhuzunisha, unapomwasi na kumhuzunisha Roho Mtakatifu.
let's read Isaiah 63 and verse 10.
Hebu twende tusome Isaya 63 mstari wa 10.
The Bible says in English,
Biblia inasema
but they rebelled in English, but they rebelled and vexed his Holy Spirit. Therefore he was turned to be their enemy, and he fought against them.
lakini wakaasi wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu, kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
So he can be vexed.
Anaweza kudharauliwa na kuhuzunishwa.
You understand me? So when you vex, when you rebel and vex against the Holy Spirit, he will turn his back against towards you.
Unapomwasi na kumdharau na kumhuzunisha, anaweza akageuka akapigana nawe.
For example, Ananias and Sapphira,
Kwa mfano, Anania na Safira walifanyaje?
what did they do? They rebelled, they lied, they vexed, they grieved, you can say everything. And all of it comes to kutukeshin.
Kumdharau na kumhuzunisha.
Yes. Are you understanding me? Ananias and Sapphira lied to the Holy Spirit.
Anania na Safira walisema uongo kwa Roho Mtakatifu.
Even though they went and told the man of God,
Hata kama walikwenda wakamwambia yule mtumishi wa Mungu,
Peter said, you didn't lie to me.
Petro akasema, hamjanidanganya mimi, mmemdanganya Roho Mtakatifu.
You lied to the Holy Spirit. Are you understanding me?
Mnanielewa?
Church today, do not lie to your pastors.
Kanisa leo, msimdanganye mtumishi wa Mungu, mchungaji.
You understand me?
Mnanielewa?
Because they represent God.
Wao wametumwa na Mungu.
You understand? When they represent God,
Wanaposimama badala ya Mungu,
when you lie to them, you lie to God.
unapowadanganya unamdanganya Mungu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
When the children of Israel spoke against Moses, God got angry with them. Right?
Wana wa Israeli walipoongea kinyume na Musa, Mungu alikasirika juu yao.
He said, you have not spoken against him, but you spoke against me.
Akawaambia, hamjaongea kuhusu yeye bali mmeongea kuhusu mimi.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
So they lied to Peter.
Kwa hiyo walimdanganya Petro.
They said, this is the amount which we sold the land for.
Wakasema kwamba hiki ndio kiasi ambacho tumeuza lile shamba.
Are you sure?
Na uhakika?
Yes.
Ndiyo.
You sure there's nothing left behind?
Una uhakika hakuna kilichobaki nyuma?
No, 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 no. Sasa mara ngapi tunadanganya watumishi wa Mungu? Kama ukidanganya watumishi wa Mungu unahuzunisha nani? Roho Mtakatifu. Biblia yangu inasema unaasi na unafanya nini? Unadharau. Umesikia? Sasa watu wangapi hawatoi fungu la 10? And then ukiuliza, unajua kipato changu ni hiki, ni uongo. Kama ukipata 500,000 mshahara, baada ya mkato wote narudi nyumbani kama 350,000, huwezi kutoa fungu la 10 35,000. Unatoa fungu la 10 shilingi ngapi?
50,000.
50,000. Sio baada ya kukatwa. Mchungaji kuuliza, hii ndio fungu, huu ndio mshahara wako ni hii? Ndio, hii ndio nimepokea. Gross. Sasa watu wangapi tunahuzunisha Roho Mtakatifu? Wengi sana tunahuzunisha Roho Mtakatifu ya kusema uongo. Tunahuzunisha Roho Mtakatifu kwa watumishi wa Mungu na kusema uongo. Ukisema uongo kwa watumishi wa Mungu, unasema uongo kwa Mungu mwenyewe. Hatima ya Ananias na Safira ni nini?
Walikufa.
Kifo, si ndio? Amesema nini? Anageuka, anabadilika kwa adui zako.
Adui.
Umeelewa hapa? Maneno mazito, eh? Neno mazito sana. Isaya 63 mstari wa 10 amesema nini? Uliasi na unahuzunisha, maanake unadharau nani?
Kahuzunisha Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Na yeye anafanya nini? Anabadilika kwa adui zako. Mara ngapi tunahuzunisha Roho Mtakatifu? Mungu anarudi. Haleluya. Amen. Hawezi kuwa rafiki yako tena kwa sababu unahuzunisha Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa nini unapenda kudharau Roho Mtakatifu? Usimdharau Roho Mtakatifu. Kama watumishi wa Mungu akija kuongea na wewe, uwe mkweli. Ukisema uongo utakula kwako. Haleluya. Umeona mfano hapa? Petro amesema nini? Huja nidanganya mimi.
Mimi
Umedanganya nani? Roho Mtakatifu. Ukidanganya Roho Mtakatifu utakula kwako. Sijui mwisho umedanganya watumishi wa Mungu nini sijui. Na pia vile vile malimbuko ameuza yote mara ya kwanza nini shamba lake. Lazima alete yote kwa Mungu, si ndio? Mke na mume ameongea, mwambie tu akiuliza sema hii. Mwambie tu akiuliza sema hii. Wamepatana. Sasa Petro amesema nini? Bwana unadanganya Roho Mtakatifu. Na wale ambao walimbeba nani? Walibeba nani? Walibeba nani kwanza? Nani alidanganya kwanza? Nani alimdanganya Peter kwanza? Nani? Nani kwanza? Aha. Akafa, mke hana habari, si ndio? Akaja, wamepatana. What happened? Basi nimekula kwao moja moja. Mwambie jirani yako acha kusema uongo kwa watumishi wa Mungu. Mara moja. Haleluya. Naongea na watu ambao wako nyumbani. Naomba usidanganye mtumishi wako wa Mungu. Hapa tumesema kwamba usidharau Roho Mtakatifu. Hapa Isaya amesema usi nini? Usiasi na usinani? Usimdharau.
simhuzunishe,
Kiingereza ameandika vexed. Vexed ni very powerful word. Kiswahili imesema kudharau. Hapa Kiswahili imesema nini? Kuhuzunisha tena.
huzunisha.
Hallelujah. Tafadhali sana tubadilike kwa sababu you were sealed with the redemption.
Until the day of redemption.
Wewe umetiwa muhuri mpaka siku ya ukombozi.
Amen. So, if you're sealed with redemption, if you're sealed until the day of redemption,
Kama umetiwa muhuri mpaka siku ya ukombozi,
then you make sure that you walked as a sealed person.
kwa hiyo hakikisha unatembea kama mtu ambaye umetiwa muhuri.
Hallelujah. So, the Holy Spirit can be affected personally. He can be.
Roho Mtakatifu anaweza kuathirika.
Okay. How?
Namna gani?
Go back again to Ananias and Sapphira.
Hebu twende tena pale kwa Anania na Safira.
Okay, how can it be affected?
Anaathirika namna gani?
To be light.
Anaweza akadanganywa.
All right. Acts 5 and verse 3.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Uh-huh. Mm-hmm. All right. That's one. When I'm talking about he can be affected personally,
Ninaposema kwamba anaweza akaathirika,
he can be lied, he can be lied, and he can be resisted.
Roho Mtakatifu anaweza akadanganywa na anaweza akapingwa.
Acts 7 and 51.
Matendo 7 mstari wa 51.
Mm-hmm.
Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni hivyo hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Am I talking to somebody here? Are you understanding so far?
Naongea na mtu hapa?
So if you resist, here the Bible says, if you resist, you are like a stiff-necked person.
Biblia inasema kama unampinga Roho Mtakatifu kwa sababu wewe una shingo ngumu.
Hallelujah. He says, like your forefathers.
Anasema kama baba zenu,
And so you are doing it.
na nyinyi mnafanya hivyo hivyo.
So you cannot resist the Holy Spirit.
Kwa hiyo huwezi ukampinga Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Amen. So if you resist the Holy Spirit,
Unapompinga Roho Mtakatifu
you are like a stiff-necked person.
unakuwa kama ni mtu mwenye shingo ngumu.
Your heart is not circumcised.
Moyo wako unakuwa haujatahiriwa.
Hallelujah. Your heart and your ears.
Moyo wako na masikio yako.
What are you hearing?
Unasikia nini?
Why? You see, whenever you hear the word of God,
Kwa nini? Unaposikia neno la Mungu,
you obey the word of God.
unalitii neno la Mungu.
The moment you resist,
Unapolipinga
you become like a stiff-necked person.
unakuwa kama mtu mwenye shingo ngumu,
Shingo ngumu ni hivi. Huwezi hata kugeuza huku na huku.
haigeuki wala haitikisiki.
You understand me? You're like a robot. You're stiff.
Unakuwa kama robot.
Hallelujah. You're stiff. You don't want to be moved. You don't want to hear. Your heart, you are ngumu, moyo ni ngumu, kusikia ni ngumu, umesikia, anaongea kuhusu fungu la kumi, bwana hela nyingi hiyo. Unaona? Kwa hiyo unafanya nini? Unasikia and then moyo unafanya nini? Ngumu. Moyo ukiwa ngumu unafanya kama,
Shingo ngumu.
Kama umebarikiwa na mafundisho haya ya Biblia ya mtumishi wa Mungu Dr. Anne Fernandes, unaweza kujipatia DVD yake uendelee kujifunza zaidi. Tuma SMS kupitia namba 0658 38 70 13 ili kupata nakala yako.
are you understanding me? So don't resist the Holy Spirit.
Mnanielewa? Kwa hiyo usimpinge Roho Mtakatifu.
Amen. If you resist the Holy Spirit, that means you are not circumcised.
Unapompinga Roho Mtakatifu ina maana hujatahiriwa.
When I talk about circumcision, I'm talking about the heart and your ears.
Tunapozungumza habari ya kutahiriwa, tunaongelea habari ya mioyo na masikio.
Our hearts, when you're born again, your heart must be circumcised.
Mioyo yetu, unapozaliwa mara ya pili, moyo wako lazima utahiriwe.
Are you okay so far? Are you understanding me?
Mnanielewa mpaka hapo?
Hallelujah. I'm teaching you deep, deep Bible teachings, all right?
Nawafundisha vitu vya ndani ndani vya Biblia, sawa?
In detail,
Kwa undani zaidi,
so that you know who you are,
ili ujue we ni nani
and you know who the Holy Spirit is inside you,
na ujue na Roho Mtakatifu ni nani ndani yako
and how powerful He is.
na ana nguvu kiasi gani.
Hallelujah. And then, the Holy Spirit
Na tena
can be blasphemed. It can be blasphemed.
Roho Mtakatifu unaweza kumkufuru
Okay? Or cursed against. Or cursed against.
au unaweza kumtamkia laana.
The Holy Spirit can be blasphemed.
Roho Mtakatifu anaweza akakufuriwa.
Let's go to Matthew 12, 31 to 32.
Hebu twende Mathayo
12, 31 to 32.
12:32.
Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. And whoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come.
Mstari wa 31, kwa sababu hiyo nawaambieni, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. 32, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adam atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
Hallelujah. Amen. It talks about blasphemies.
Anaongelea kuhusu kumkufuru.
Blasphemy. Here it's in verse 31, it talks that when you blaspheme against the Holy Ghost, you will not be forgiven. All right? And verse
Katika mstari wa 31 anasema kwamba ukimkufuru Roho Mtakatifu hutasamehewa.
30 talk about when you speak against, that means you're cursing the Holy Spirit.
Na mstari wa 32 anasema ukizungumza kinyume, ukitamka matamshi ya laana, hutauona,
Okay? You will not be forgiven.
hautasamehewa.
So there are people who blaspheme against the Holy Spirit.
Kwa hiyo kuna watu wanamkufuru Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Amen. How many know what I'm talking about?
Wangapi wanaelewa ninachozungumza?
Amen. You speak about bad about Jesus. You speak bad about God. He will forgive. But when you touch the Holy Spirit, you know why? The Holy Spirit is very powerful. The Holy Spirit lives in somebody.
Unazungumza vibaya kuhusu Yesu, kuhusu Mungu. Hiyo sio na, lakini unapomgusa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaishi ndani ya mtu.
Hallelujah. Ndio maana yeye ni mtakatifu. Amen. Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Yeye ni mtakatifu. Yeye ni Mungu. Hallelujah. Huwezi kumkufuru Roho Mtakatifu na huwezi kunena maneno mabaya. Ina maana maneno ya laana. Ingawa watu wanafanya, lakini hii dhambi Mungu amesema hawezi kwa kusamehe. Dhambi zote ingine ambayo anafanya anaweza kwa kusamehe, lakini kwa kukufuru Roho Mtakatifu no way.
Samehe.
Umenielewa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza, watu wanaweza kwa kumkufuru. Hallelujah. Amen. Lakini usimkufuru Roho Mtakatifu hata kusamehe. Hallelujah. Amen. In this world and the world next also amesema hata kusamehe.
Katika ulimwengu wa sasa wala ule ujao hata kusamehe.
Finally,
Dondoo ya mwisho,
the Holy Spirit can be quenched.
Roho Mtakatifu anaweza akazimishwa.
Read 1 Thessalonians 5:19.
Soma Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19.
It says, quench not the Spirit.
Msimzimishe Roho.
Hallelujah. Now, You can quench the Holy Spirit
Unaweza ukamzimisha Roho
by the way you behave, by the way you act.
kwa namna unavyoenenda.
He is greatly affected by your life.
Yeye anaguswa sana na maisha yako
Decisions,
na maamuzi,
your thoughts, your words,
maneno yako,
your thoughts,
mawazo yako
and your actions.
na matendo yako.
Everything you think,
Kila unachokifikiria,
everything you say and do affects him.
kila kitu unachokisema na kukitenda kinamgusa.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Amen? Either invites his participation with your life or causes him to stand off from your life.
Kushiriki kwake katika maisha yako kunaweza kumfanya atoke katika maisha yako
By your decisions,
kwa maamuzi yako,
by your thoughts,
kwa fikra zako, maneno yako na matendo yako.
by your words, by your actions. What decisions do you make?
Una maamuzi gani ambayo unayafanya?
What are you thinking?
Unafikiria nini?
What are you speaking?
Unaongea nini?
He will be greatly affected
Yeye huguswa sana
by you, by the way you act, the way you speak, the way you think.
na wewe, unavyoishi, unavyoongea na unavyofikiri.
He is greatly affected
Yeye huguswa sana na matendo yako.
by your actions. Hallelujah. Now your actions,
Matendo yako,
everything that you think
kila unachokifikiria,
and everything you say,
kila unachokisema
it will affect him.
itamgusa yeye,
Either it will invite his participation with your life
au itamkaribisha ashiriki katika maisha yako,
or causes him to stand away from your life.
au itamsababisha atoke katika maisha yako,
Either invokes revelation to your life or restricts his participation in your life.
au ataleta ufunuo katika maisha yako,
You restrict participation in your life.
au utamwekea asiweze kushiriki katika maisha yako.
It's you.
Ni wewe.
Are you understanding me? The way you act, the way you behave, the way you think, the way you speak.
Mnanielewa? Namna unavyoishi, unavyofikiria, unavyoongea
Amen? It will affect him.
itamgusa yeye,
Either you allow him to come in your life
au utamruhusu aingie katika maisha yako,
or go out of your life.
au atoke nje ya maisha yako.
It depends on how you behave.
Inategemea unaishije.
Wangapi wana Roho Mtakatifu? Wangapi wanahuzunisha Roho Mtakatifu mara nyingi? Aha. Kama ukuhuzunisha Roho Mtakatifu hayupo ndani yako, anaondoka. Amen. Amesema nini? Usiasi, usihuzunishe, usinini nini, usidharau, usimdharau, usinani, quench. Usim nani?
Usimzimishe
Usimzimishe. Tunaweza kuzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho Mtakatifu ni nuru. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Wewe ni nuru wa Mungu. Halo, unaweza kuzimisha Roho Mtakatifu, si ndio? Kupitia nini? Matendo yako, maneno yako, fikra zako, kuongea kwako. Amen. Either umekaribisha Roho Mtakatifu au Mungu afanye kazi na wewe, akusaidie wewe, au unamfukuza nani?
Roho Mtakatifu
Mungu. Roho Mtakatifu. Hallelujah. Umeeleweka hapo? Amen. Kama unaye Roho Mtakatifu usiseme uongo. Kuna wengine kawaida sana kusema uongo, ni kawaida tu. Nafikiri Roho Mtakatifu hajui, anajua. Kawaida. Naomba Watanzania wenzangu, ndugu zangu wa Kristo ambao umeokoka, acha kusema uongo mara moja. Tafadhali. Kwa sababu umewekewa nini? Muhuri. Until the day of redemption.
mpaka siku ya ukombozi.
Hallelujah. Siku ya ukombozi inakuja. Hallelujah.
Amen.
Amen. Oh, tumekombolewa ndio, lakini ukombozi ni ingine. Yesu atakaporudi ataona kama yuko safi ili tuende naye. Hallelujah. Sasa ni wewe sasa unaye Roho Mtakatifu ndani yako. Umefanya nini? Umemhuzunisha? Umemdharau? Oh, Uliasi? Ndio maana watu wengi hawajui mambo ya asi. Wanaweza kuja kanisa anaondoka, wanaweza kuja anaondoka, lakini anaasi nani? Roho Mtakatifu. Naomba tafadhali hii tabia acha mara moja, kuwa katika kiroho. Ukishakuwa, ukishajua, ndio maana nasema hivi, mafundisho ya neno la Mungu ni muhimu sana. Lazima ujue Roho Mtakatifu ni nani na kazi yake ni nini. Kama hujui, itakula kwako. Haleluya. Wasikilizaji, Mungu awabariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Tutaendelea wiki ijayo. Amen. Wangapi wamefurahi? Umepata kitu, si ndio? Wewe mtu wa tofauti? Sana eh? Safi. Naona huyu amesema sana kwa sababu tayari ameshaona, anajua. Unajua, if you do not know, kama hujui wewe ni nani, jamani, maisha tutaishi kama watu wa kawaida tu.
Kama umebarikiwa na mafundisho haya ya Biblia ya mtumishi wa Mungu Dr. Anne Fernandes, unaweza kujipatia DVD yake uendelee kujifunza zaidi. Tuma SMS kupitia namba 0658 38 70 13 ili kupata nakala yako.
The Bible says, as it is written,
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every god.
Nimejaribu miungu yote.
I went to even the witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu?